Historia ya kituo kwanza niliguswa au niseme kwamba ilikuwa ni ndoto yangu ya toka zamani kwamba ipo siku nitalea watoto yatima, nitawapa faraja, nitawapenda.
Mm.
Kwa hiyo ni ndoto yangu ya siku nyingi. Lakini niliguswa sana baada ya kufiwa na mwanaume ambaye ni kidogo alikuwa na uwezo, lakini ndani ya muda mfupi wale watoto walikuwa, mi nilikuwa ni mke wa nne kwa yule baba.
Okay, kwa mume. Mhm.
Na mimi nilikuwa na mtoto mmoja kwake.
Sawa.
Lakini baada ya kufariki muda mfupi ndugu wakaingilia kati, wakataifisha zile mali zote.
Mm. I see.
Tuseme ndani ya miezi miwili mitatu wale watoto wote ambao walikuwa wanajiita mboga saba wote walikuwa ni vibaka.
Maisha yakabadilika. Mm. Mm. I see.
Wanaokota vyuma wanaenda kuuza. Kwa hiyo
Ndani ya muda mfupi.
Da.
Ah, see.
ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo uyatima kwanza ukaingia katika familia yangu.
Kwanza pole kwa hilo kabla hujaendelea. Mhm.
Asante.
Mhm.
Kwa hiyo nikahamasika sana. Kwanza nikawa na hamu kwanza, kwa nini ningekuwa na uwezo labda wale wake wenzangu ningeweza kuchukua wale watoto nikawasaidia, kwa sababu wao waliachwa na watoto wengi.
Naam. Naam.
Mimi nilikuwa na mtoto mmoja ambaye nilikuwa naweza kumudu.
Mm. Kumudu. Mm.
Kwa hiyo historia ya kituo ilianzia hapo baada ya yule mwanaume kufa akaacha watoto wanahangaika.
Kufariki. Mhm. Kwa hiyo wazo ulikuwa nalo, lakini baada ya hilo tukio basi ikakusukuma zaidi.
Ehe.
Umewezaje kustahimili mpaka sasa hivi kwa hii miaka 12? Maanake tunaona wengi wanafungua baada ya miaka miwili mitatu, unasikia kituo tena kimeishia wapi, mara utasikia mkurugenzi amekula pesa za msaada, mara sijui unajua kuna watoto, yaani mambo kidogo yanakuwa mengi.
Yeah.
Liz, kama utakuwa hivi vituo vimekuwa na changamoto sana.
Na wengine yes, ipo. Yeah, na kuna wengine ambao wanafungua kwa maslahi yao binafsi, na tumeona pia kuna wengine wana vituo lakini havijasajiliwa. Yaani kunakuwa na janja janja nyingi sana.
Nyingi sana, yaani watu wanatumia mgongo wa kwamba nawasaidia yatima ama nawasaidia watoto wenye wanaoishi katika mazingira magumu au mahitaji maalum, lakini sio lengo lao.
Wenye mahitaji maalum.
Na ndio maana baada ya miaka miwili mitatu au miezi kadhaa unaona kituo. Wewe umewezaje kustahimili mpaka leo kituo kina miaka 12?
Kama nilivyokuambia kwamba hii ni ndoto yangu ya toka nikiwa mdogo, lakini pia wazazi wangu walikuwa wakiniambia kwamba mimi makuzi yangu nilikuwa napenda sana watoto.
Mm. Mhm.
Nimeendelea kupenda watoto, lakini huyo mume wangu aliyefariki bado na yeye nilikuta anapenda sana watoto.
Watoto. Mm.
Hali ya maisha pale ikoje kwa watoto? Ni salama?
Kituo changu sasa nikiongea naweza kusema kwamba najifagilia, lakini
Ah, jifagilie, ndo wakati wako mama, jifagilie.
Lakini Dibasha atafika kwenda kuhakikisha.
Dibasha ashafika sana.
Ashafika?
Birthday zake nyingi watu tunashare pale.
Ah.
Kabisa kabisa.
kituo changu kwa kweli, kwanza mazingira ni mazuri, lakini kama nilivyowaambia kwamba hii ni ndoto yangu, napenda watoto kuwa wazuri, wasafi, wavae vizuri, na nafikiri mmesema nani amefika pale?
Mhm. Ndugu yangu hapa.
Na nyie pia nawakaribisha siku moja mfike.
Inshallah.
Kwa kweli watoto wangu mimi nawalea vizuri, wako kwenye mazingira mazuri.
Tafika.
Mimi mwenyewe napenda vitu vizuri. Kwa hiyo wako vizuri. Wako vizuri.
Sawa. Wapo watoto ambao wanasoma kwenye kituo?
Wapo wanaosoma. Wapo wanaosoma.
Msingi mpaka sekondari.
Msingi mpaka sekondari. Watoto wakubwa wako form 6.
Kuna. Mm.
Na kuna wengine mpaka wako form 6. Lakini kuna ile, kabla hatujaenda kwenye elimu zaidi, lakini kuna ile ambayo mtu anakaa na watoto akishafikisha umri fulani hivi, labda wamehitimu shule hivi, wanakuwa anaweza akawaacha wakaendelea na maisha.
Mm.
Umeshawahi kufikia kwenye stage hiyo?
Hapana, sijafikia stage hiyo
Na mpango wako ni upi kwamba baadaye na wewe utakuwa unawaacha waende kutafuta maisha? Yaani au inakuwaje pale ndipo panakuwa nyumbani siku zote?
Yaani huo ni utaratibu wa serikali au utaratibu wa vituo. Mtoto anapofikisha miaka 18 anakuwa ameshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo anapofikisha miaka 18, kuna watoto ambao wanakaa kwenye vituo wana adresi japo hata kidogo, lakini kuna watoto wanakaa kwenye vituo hawana adresi yoyote.
Mm. Sawa. Mhm.
Kwa hiyo utaratibu wangu mimi, kama nitafika huko, Mungu atanijalia nitafika huko, mtoto akifikisha miaka 18, kama anakuwa na adresi, labda alikuwa na ukoo wake au alikuwa ananyanyaswa na mama wa kambo wakati akiwa mdogo, atakapofikisha miaka 18 Ninamuunganisha na familia yake kwa kuamini kwamba mtoto au binti au kijana wa miaka 18 hawezi kunyanyaswa tena na mama wa kambo, kwa sana kwani mtu mzima anajitambua.
Inshallah. Mm. Mtu mzima anajitambua.
Lakini ambaye atakuwa na adresi na bado anasoma, bado pale kituoni patakuwa ni nyumbani. Lakini kama atafikisha miaka 15, labda amefeli masomo, kupata bahati ya kuendelea kimasomo, kwa sababu kituoni kwangu mimi nina kamati ya kituo, tutakaa, tutaangalia uwezo wa mtoto, anaweza kufanya nini. Kwa hiyo tutamsapoti kama ni bodaboda, kama ni kuuza mkaa, kama ni chochote kile.
Chochote Ambacho tutajaliwa.
Halafu tunamuaga, lakini bado mimi nitaendelea kuwa mzazi. Endapo atataka kuolewa au kuoa, bado mimi nitaendelea kuwa ni mama.
Tena bora. Kuwa ni mama. Changamoto zipi ambazo unaona unazipitia? Maana mi naamini kwenye chochote chenye mafanikio lazima changamoto zinakuwa nyingi sana. Kipi ambacho unakipitia unasema da jamani, yani kuna wakati kama sijakaza vizuri hii kanga yangu ningeachia bwana wewe.
Isingekuwa ndoto yake, yani isingekuwa kitu cha kutoka moyoni angeacha, sababu kwenda miaka 12 sio mchezo.
Sio mchezo. Nini unaona ni changamoto kubwa? Changamoto of course najua lazima ziwepo, lakini nini ambacho nakiona hiki ni kikubwa zaidi? Pengine kuna wakati kilinifanya nikataka kuyumba, labda nikataka kuacha, kaona inakuwaje? Ipi changamoto kubwa zaidi kwako?
Changamoto ni nyingi sana kama ulivyosema. Changamoto ni nyingi sana, ziko kwa watu, lakini pia na kwa watoto zipo. Lakini kwa sababu ni ndoto yangu, sijapata changamoto ambayo inanipelekea kimawazo kwamba mimi kituo ningeacha au kwa nini nilifungua.
Ulifungua.
Lakini changamoto zipo kwa sababu imezoeleka mtoto yatima katika jamii ni mtoto ambaye yani labda kaumbiwa shida. Na sisi tunaomiliki vituo kwa sababu tunaishi kwa kuombaomba, kwa kuomba misaada sehemu tofauti tofauti, bado na sisi tunaonekana ni watu wa shida. Kwa hiyo hata ukimiliki kitu kizuri, ukivaa vizuri ukapendeza, bado jamii inakuona tofauti. Inaona kwamba huyu si analea watoto yatima, kwa nini anavaa hivi? Alafu kitu kingine, mimi watoto wangu asilimia kubwa wanasoma shule za private, lakini bado ninapata maswali mengi kutoka katika jamii. Kwa nini wewe Bi Halima watoto wako unawasomesha shule kubwa kubwa, watoto elimu ni bure, kwa nini unajichosha? Unaona, yani inaonyesha kwamba yani watu wamezoea kuwaona watoto yatima ni watu wenye shida, watu ambao wameumbiwa shida, ambao hawahitaji vitu vizuri. Lakini watoto yatima mimi ninavyowajua ni watoto ambao ni kama watoto wengine ambao wanahitaji kuishi, wanahitaji mazingira mazuri, kusoma, kama watoto wengine.
Wanastahili haki zote za msingi. Sawa, kuna support yote ambayo unaipata kutoka kwa serikali kama ambavyo umesema mnashirikiana, kituo ni cha kwako lakini wao wanashiriki pamoja na wewe. Kuna namna yote ambayo wanakusupport? Maana kuanza kulea inawezekana pia labda kwa siku kapokea watoto zaidi ya watano, watoto watatu, wote wanahitaji kuanza kupata hayo maziwa ambayo ni maziwa mbadala. Tunajua pia gharama yake imechangamka. Support ipi ambayo unaipata hasa kutoka kwa serikali ambayo umekuwa ukishirikiana nayo?
Sapoti ipo lakini sio kubwa ambayo inaweza ikakidhi mahitaji ya kituo kile. Kwa mfano kama pale eneo lile ambalo tumejenga majengo yale ni eneo ambalo tumepewa na halmashauri bila malipo yoyote.
Sawa.
Yaani hatukutoa hata mia.
Eneo limetolewa bure, sawa.
Limetolewa bure. Lakini sapoti nyingine ambayo wanaitoa serikali ni upande wa afya.
Sawa.
Mtoto akiugua, tukienda pale tunapewa msamaha, mtoto anatibiwa bure.
Priority.
Lakini tukipata kama hivi misiba, hapana, ni msamaha.
Sio kwamba kuna bima za afya, ni msamaha kupitia ustawi wa jamii.
Na yenyewe mtoto kama ana maradhi makubwa ambayo yanapaswa kutoka nje ya Kahama, inakuwa ni mtihani sana. Kwa sasa hata juzi nilikuwa nimelazwa Muhimbili na mtoto, lakini nilipata msamaria mwema huko Dar es Salaam